Mpendwa mtazamaji, siku ya Jumatatu, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu, na hongera sana kwa kuingia mwezi wa 9. Tafakari yetu tunaipata kutoka katika Injili ya Luka sura ya 4 aya ya 16 hadi ile ya 30. Nitaisoma. Yesu alienda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya. Akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakamshuhudia wote, wakiyastaajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake. Wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu? Akawaambia, hapana shaka mtaniambia mithali hii, tabibu, jiponye nafsi yako. Mambo yote tuliyoyasikia kwamba yametendeka Kapernaumu, yatende na hapa pia katika nchi yako mwenyewe. Akasema, amini nawaambia ya kuwa hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia nchi nzima, wala Eliya hakutumwa kwa mmojawapo ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha, wala hapana aliyetakaswa ila Naamani mtu wa Shamu. Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia hayo. Wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Lakini yeye alipita kati kati yao akaenda zake. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, tunakutana na Yesu Kristo baada ya kubatizwa mtoni Yordani. Alipita maeneo ya Kapernaum baada ya kukaa jangwani kwa muda wa siku 40. Roho wa Bwana yuko juu yake. Kule akaanza kuponya watu, jina lake likasikika. Akaamua kutumia nafasi kurudi katika kijiji chao kule Nazareti, mahali alipokuwa kwa muda wa mrefu sana, na pale alikuwa akiishi na wazazi wake, na walimjua kama ni fundi seremala. Alipoingia pale, ilikuwa ni siku ya Sabato. Akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Sasa ili neno kama ilivyokuwa desturi yake ina maana gani? Ilikuwa ni desturi ya Yesu Kristo kuingia katika sinagogi. Ilikuwa ni desturi ya Yesu kwenda katika nyumba ya ibada kila siku ya Sabato. Ingawa hakupenda sana mtindo wao wa maisha, ibada zao zilivyokuwa zinaenda na maisha yao walivyokuwa wanaendesha, hakuyapenda, lakini alikuwa anakwenda katika ile sinagogi kwa sababu ya mambo haya mawili. Ndani ya sinagogi palikuwa ni mahali ambapo walikuwa wanatafakari neno la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo alienda kwa ajili ya kutafakari neno la Mwenyezi Mungu, kukutana na neno la Mwenyezi Mungu ambaye ni baba yake. Na wale waliokuwa katika ile sinagogi ni watu wa Mungu. Kwa hiyo alienda kwenye sinagogi katika siku ya Sabato kukutana na watu wa Mwenyezi Mungu. Tunajifunza kitu gani?
Unaweza ukawa hupendi mtindo wa mahali ambapo mnaposali kwenye jumuiya ndogo ndogo ambapo ndio mnakutana katika neno la Mwenyezi Mungu, au kanisani kwako. Hupendi mtindo wa viongozi wako na wale wengine wanavyofanya. Hata ibada labda zinazoendeshwa pale zinakupelekea usijisikie furaha. Sikiliza, tumia mtindo wa Yesu iweze kuwa ni desturi yako kwenda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu pale uende kukutana na kiongozi wako wa ibada, uende kukutana labda na padri, uende kukutana na katekista, uende kukutana labda na mchungaji wako, unakutana na neno la Mwenyezi Mungu. Nenda katika nyumba ya ibada, kakutane na neno la Mwenyezi Mungu liweze kukujenga, iweze kuwa ni desturi kwako. Na pili, unapoenda pale, labda kuna mmoja tu ambaye humpendi, amekuwa ni kero kwako katika eneo hilo, kwenye hilo sinagogi, mahali katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Nenda kakutane na watu wa Mwenyezi Mungu. Kuna watoto pale ni wadogo hawajakuumiza. Kuna watu wengine ambao ni vikongwe, kuna watu wengine ambao hawajiwezi. Nenda kakutane na watu wa Mwenyezi Mungu. Hilo ni fundisho. Alipoingia juu kwenye ile sinagogi, akapewa chuo aweze kukisoma. Na kwa sababu alikuwa ni mwana wa Mungu na neno lake lilikuwa limekaa kwa muda mrefu ndani mwake, alikuwa anatafakari neno la Mwenyezi Mungu. Alipofunua tu, alifunua sehemu ambayo nabii Isaya aliandika, akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, na amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Tunajifunza jambo hapa. Kuna watu wengine ukiwapatia neno la Mwenyezi Mungu, ukimpatia Biblia afungue, hawezi. Ukimwambia afungue kitabu cha Injili ya Mathayo, ataanza kufungua, anaanza kwanza kuanzia pale kwenye yaliyomo. Biblia uko nayo, huwezi kuifungua neno la Mwenyezi Mungu. Ni matatizo hayo. Yesu alipopetwa alifungua na akakutana na lile neno linalomzungumzia yeye katika kazi ya Mwenyezi Mungu alikuwa ametumwa. Neno la Mwenyezi Mungu ambalo kila siku tunavyokucha, fungua Biblia, fungua neno la Mwenyezi Mungu, utakayoweza kukutana nalo lile ndio mwongozo ambao Mwenyezi Mungu anakupatia. Neno la Mwenyezi Mungu li hai, litakupatia uweza wa kuweza kufanya kile ambacho unapaswa kuweza kukifanya. Yesu Kristo pale anaweza kutangaza kwamba nimetumwa, Mwenyezi Mungu, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta niwatangazie wafungwa kufunguliwa kwao. Sasa kuna watu mmewafunga ndani ya nafsi yako, wafungue. Ni mwaka wa jubilei, ni mwaka wa kutangaza msamaha. Amekupatia nafasi. Kuna watu ambao hawaoni wapate kuweza kuona. Tenda neno la Mwenyezi Mungu. Ingawa hicho alichokifanya Yesu Kristo kuweza kutangaza kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu ikawa ni kero kwa wale watu wote wa pale Nazareti. Wakasema, wewe Roho wa Bwana yu juu yako kwa sababu tunakufahamu ni fundi seremala. Tokea lini Roho wa Bwana amekuwa juu yako? Na yeye mwenyewe akasema, wakamwambia, wewe tunakufahamu baba yako ni Yusufu, na kwamba unajiona kwamba wewe una mafanikio makubwa zaidi. Yesu akawapatia yale neno akasema, yamkini mtasema kwamba tabibu, jiponye nafsi yako, mambo tuliyoyasikia kwamba umeyatenda kule Kapernaumu yatende na hapa pia. Akawaambia, hakuna nabii mwenye kukubalika katika nchi yake mwenyewe. Katika safari ya maisha, na huu ndio ukweli, watu watakaweza kukupinga kwa 100% ni ndugu zako. Toka tu mahali ulipo, nenda nyumbani, fika pale, anza kuwahubiria neno. Watasema, na wewe umeanza lini kuweza kuwa padri au kuweza kuwa mchungaji? Watakupinga watu wa nyumbani kwako. Waliomletea maumivu makubwa wakamkataa walikuwa ni watu wa nyumbani kwake. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanamjua ndugu zake, wanajua dada zake. Wakamwambia, kama Roho ya Bwana yu juu yako, waponye dada zako hao na maisha yao waliokuwa nayo. Msaidie mama yako ambaye kila siku tunamwona hapo tuko naye. Walikataa kupokea neno la Mwenyezi Mungu. Na walipokataa hapo ndipo Yesu Kristo akawatamkia yale maneno kwamba katika nyakati za nabii Eliya walikuwepo wajane wengi, lakini aliyepona mjane akapata chakula alikuwa ni mjane yule wa Sarepta. Na baadaye hadi katika wale wakoma wakamchukua wakampeleka kwenye ukingo wa kilima chao, wakataka kuweza kumtupa afe huko, lakini yeye akapita katikati yao akaenda zake. Wengi baada ya kutokea matatizo ndani ya familia zetu au kwenye vile vijiji, kwenye miji ambayo tulikuwa tunaishi, tukatoka tukaenda mahali pengine.
Mwenyezi Mungu katika utume hakumwandikia Yesu afanye utume kule Nazareti. Yeye utume wake ilikuwa ni maeneo ambayo mtakuja kuyasikia baadaye. Yesu Kristo kama yalivyotokea hadi katika safari yako ya maisha itatokea vile vile. Mwenyezi Mungu hakukuandikia kwamba mafanikio yako yatakuwa ni hapo ulipo. Lazima utoke. Ukiwa umepingwa, maana yake Mwenyezi Mungu kuna fursa nyingine ambayo amekuandalia mbele zaidi. Usiogope kuweza kupingwa. Yesu Kristo alipotaka kuweza kumuua alipita kati kati yao akaondoka zao. Hawakumkamata kwa sababu Roho wa Bwana alikuwa juu yake. Mwalike Roho Mtakatifu kila siku katika safari yako ya maisha. Hata wale wanaopanga kuweza kumaliza kuangamiza hawawezi kukamata. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.